Niko na magwiji yao wawili. Kulia kwangu hapa ni Abdallah Athman Saif, almaarufu Abdallah Kibadeni. Huyu ni mchezaji wa Simba miaka 1970 na kulia pale naye Sunday Ramadhani Manara. Huyu ni mchezaji wa Yanga miaka ya 70 kadhalika. Wamekutana uwanjani hawa katika klabu zao na pia timu za taifa. Ila wazee wangu, kuna kitu kidogo nikiweke sawa katika rekodi zetu. Wewe bwana ni Abdallah Athman Saif.
Sawa.
Huyu Kibadeni ni nani?
Kibadeni jina la utani tu.
Babu yako la utani.
Limeingia.
Sawa sawa. Na huyu bwana Sunday Ramadhani Manara, lakini niliwahi kuambiwa kwamba Sunday ni jina la utani pia ulipewa na mzungu, sio jina halisi.
Ndio.
Ndio jina halisi ni nani?
Muhammad Ramadhani bin Manara, bin Manara.
Muhammad Ramadhan Manara. Muhammad bin Manara.
Ramadhani bin Manara.
Lakini Sunday ni jina la utani pia.
Ndio.
Lakini amekuwa majina yenu maarufu, maarufu. Sasa hivi ukitaka kusema mambo ya Muhammad watu hawaelewi, wala sijui Athman Saif watu hawajui.
Najui.
Ni Sunday Manara, Abdallah Kibadeni.
Sawa.
Naam, vizuri sana. Sasa wazee wangu, leo sitaki kuwachosha sana. Leo tuna jambo moja tu nataka tuwape watazamaji wetu kumbukumbu nzuri ya Simba na Yanga. Hii ni mechi kubwa leo.
Ndio.
Mechi hii inahudhuriwa na rais wa CAF Ahmad, anakuja kuona mwenyewe mechi ya Simba na Yanga. Jambo kubwa sana la kihistoria. Lazima Ahmed ajue Simba na Yanga ni mechi ya aina gani. Kama atakuwa amekaa na wale Skalia mwenyeji wake anatazama Azam Sports 2 sasa hivi, wataona Abdallah Kibadeni na Sunday Manara wako hewani hapa. Tuanze na nani sasa? Nataka kila mtu anikumbushe mechi yake aliyocheza ya Simba na Yanga ambayo hawezi kuisahau daima, atupe kumbukumbu za hiyo mechi na kwa nini anaikumbuka. Vyema, nikaanza na mzee Kibadeni hapa.
Sawa kaka, nashukuru sana kunipa hiyo nafasi na watu labda kutambua kidogo kwamba tulishafanya kazi hizo wanazozifanya wenzetu sasa hivi. Mechi ambayo nina kumbukumbu nayo sana ni mechi ya kihistoria, maana mpaka leo ile rekodi watu hawajaifikia. Tuliweza kuwafunga watani wenzetu hawa goli 6-0.
Ndio.
Na kwa kweli huwa napenda kurudia hizo goli. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa na nia ya kuwapa adhabu kidogo.
Mlikuwa mnania kwa adhabu.
Kwa adhabu. Tulikuwa kambini kwetu Kibaha na tulicheza, Yanga walicheza mechi moja ya ligi katika ligi ambayo tukicheza walifanya vizuri, sisi tulikuja kuwatizama tukitokea Kibaha, na hicho tulipokuja Yanga walishinda ile mechi. Baada ya mpira kumalizika wakaanza kutuzomea, maana mechi iliyofuata ndio tulikuwa tunacheza na Yanga.
Nacheza nao.
Basi wakatuzomea, wakamwagia michanga pale, tuko ndani ya gari letu. Tukasema jamani, haya tunayofanya mechi inayokuja sisi tunakutana nao, basi kila mmoja hebu tukafanye kazi kidogo, tuje tuonyeshe kwamba Simba ni nani. Kweli tulipofika kambini jioni ile Kibaha, tumefika kwenye saa moja moja au saa 2, tulikuwa na gari taa kuna, kulikuwa na gari zilikuwepo kama 4 5, tukaziweka tukawasha taa pale. Sisi tuko kiwanjani, gari zinatuletea mwanga.
Natia mwanga.
Ili mradi kujiandaa kuwaonyesha walichokifanya na sisi tuwalipizie kwenye adhabu hiyo ambayo tuliwapa. Basi kila mmoja alipomaliza pale zile siku 2 3, ikiwa mazoezi ni ya ziada, maana hata siku moja, mara nyingi huwa tunapumzika siku moja kabla ya mechi, lakini kwa mechi hiyo tukasema tufanye tena, hata kama kesho mechi, leo tufanye, ili mradi nguvu ziwepo za kutosha. Kwa kweli tulipoingia kiwanjani, matokeo tukapata goli 6-0.
Da.
Na katika 6 mimi mwenyewe nikapiga 3. Nakumbuka goli la kwanza, goli la 3 na goli la 6.
3. Dakika ya 10, 42 na 89.
Sawa kabisa.
Wakati tunafunga bao la mwisho ili unakamilisha hat-trick.
Ndio.
Unakumbuka ulifungaje?
Mno.
Niambie ulifungaje?
Goli lile kazi kubwa alifanya marehemu Abasi Dunga, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Ampumzishe kwa amani, Kisumbua.
Yeye alifanya kazi pembeni vizuri, alikuwa wingi ya kushoto. Alikuja akaja akamaliza, goalkeeper alitoka mpaka goalkeeper naye kwa kutokea pembeni.
Marehemu Bernard Madale.
Alipopita mwisho akanipasia pasi, mimi nimeingia nao tena mwenyewe.
Ulifunga wanasema empty net.
Kwa kabisa, mimi mwenyewe nikaingia na goli la 6. Yeah.
Sawa sawa. Goli lako la dakika ya 10 ndio lilikuwa goli la kwanza katika mchezo huu wa 6-0.
Nakumbuka. Na hilo pia nilifunga goli la kwanza, mpira niliupatia katikati.
Unakumbuka ulivyolifunga? Ulifungaje?
Nikawa na mabeki wawili.
Nani na nani kama unawakumbuka?
Sikumbuki sawa sawa nani, lakini walikuwa na mabeki najua wawili niliwapita.
Ndio.
Nikaja nikamalizia tena, nilifungia mguu wa kushoto.
Mguu wa kushoto. Na kwa kawaida wewe mguu wako ulikuwa ni upi?
Goli la yote miwili, kulia na kushoto, lakini hiyo nilifungia mguu wa kushoto.
Yote miwili. Sawa sawa. Umefunga goli la kwanza. Una mechi za Simba na Yanga umefunga goli moja, unaona basi ndio hili goli langu leo. Mungu akakujalia ukafunga na goli la pili dakika 42. Ili la pili ulifungaje?
Ya la pili ilikuwa kona fupi. Alianza, sikumbuke nani, lakini nafikiri ilikuwa William Mwaijibia, kuna mtu alicheza alafu naye akapiga moja kwa moja, akaupiga ndani, mimi nikaunganisha moja kwa moja wakati watu walikuwa golini.
Mwili Maijibe. Sawa sawa. Kuna goli Yanga waliifunga Suleiman Sanga. Unakumbuka?
Hilo sikumbuki.
Ilikuwa ni goli la pili nadhani. Goli la pili la mchezo walijifunga Yanga.
Yanga sawa.
Katika zile goli sita.
Sita sawa.
Unakumbuka alivyojifunga Suleiman Sanga?
Hiyo sina kumbukumbu nayo.
Sawa. Jumanne Hassan Masimenti alifunga magoli mawili kwenye hii mechi.
Ya, alifunga goli la pili, la tatu na la tatu na la nne.
Goli la tatu. Na la nne. La nne alifunga dakika 60 na 73. Unakumbuka magoli yake alivyofunga naye?
Sawa sawa. Hiyo sikumbuki.
Haukuwa na assist hapa. Sawa sawa. Na labda kinachokufanya uikumbuke sana hii mechi zaidi ya kwamba ni mechi ambayo ilileta magoli mengi baina ya Simba na Yanga, na hicho ulichokieleza Yanga walazomia, kuna kingine chochote?
Kikubwa ni kwamba unajua zamani ilikuwa hizi mechi Simba na Yanga unacheza mara moja kwa mwaka, hamchezi tena.
Ndio.
Kwa hiyo ukiipata nafasi na kwamba kama utamshinda mpinzani wako, Simba ikiifunga Yanga, nyie mtatawala mji au tusema nchi nzima mtatawala. Hasa sisi wa Dar es Salaam ilikuwa unakuwa mfalme popote utakapopita mpaka mwaka uishi.
Sawa sawa, asante sana.
Mimi nakumbuka walikuwa watu wanavaa vitambaa vyeusi mwaka mzima kama timu yake inafungwa.
Asante sana. Wanaomboleza Simba na Yanga ifungwa.
Ya.
Ala, kumbe zamani ikifungwa moja wapo basi waliofungwa wanavaa vitambaa vyeusi.
Vyeusi mwaka. Na popote utakuwa mfalme tu, akikuta dukani wewe Yanga basi utakaa kimya, huwezi kusema neno.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mzee Sande umemsikia Kibadeni anavyozungumza.
Nimemsikia vizuri sana.
Anasema waliwapiga nyie goli 6-0.
Labda niweke sahihi, sio alitupiga sie,
Ndio. Walipiga kina nani?
waliopiga Yanga iliyokuwa tayari imeondoa wachezaji wote katika mgogoro wa mwaka 75 na Enugu Rangers. Kwa wachezaji kama kina Gibson Sembuli, kina Adam Juma, Abraham Juma, Kilambo Boy, wote tulikuwa hatupo. Kwa hiyo Yanga ilikuwa imetengenezwa upya, ama bwana akautumia ule mwanya. Lakini huko nyuma mimi na ndugu yangu tumecheza toka miaka 1970, 71, tumekutana mara nyingi Yanga na Simba, Yanga na Simba. Hajawahi kufungwa na bwana Kibadeni.
Wewe unamsikia bwana. Sawa sawa sawa.
Yanga na Sande nataka kujitetea. Unajua sisi tunasema hatuchezi na majina ya watu, tunacheza na Yanga.
Tunacheza na timu.
Unaona bwana,
Sawa sawa.
Hewala bwana, hewala bwana.
sisi mbele yetu ni Yanga. Sasa akisema alikuwa Juma si Saidi, hilo sasa anasema yeye.
Wewe ujue unaangalia
Hewala,
Hiyo
Yanga.
hewala
si jina
Sawa.
bwana.
Sasa mzee Manara,
tukilisikia Yanga.
Naam.
ni wakati sasa na wewe utukumbushe mechi dhidi ya Yanga dhidi ya Simba ambao ulicheza hautaisahau katika historia yako.
Kwa kweli mechi nyingi nimecheza za Yanga na Simba, lakini labda nikumbushe tu maandalizi yaliyokuwa muhimu sana wakati Yanga inakwenda kucheza na Simba yalikuwaje. Labda italeta hamasa kwa sasa hivi. Ni mechi ya Nyamagana.
Ndio.
Simba walikuwa na timu nzuri, nakumbuka mwaka 73 walikuwa na timu nzuri sana, timu ambayo ilikuwa imejaa
Na waliwafunga 1-0 Haidari Abedi Muchacho
mwaka 73, na walikuwa na timu wachezaji kina Mambo Sasa, kina William Mwajibe, wakawa mabingwa wa Tanzania.
73 ya. Na wakawa mabingwa. Fainali walicheza na timu ya Kigoma.
Ndio. Huko nyuma tuliwafunga kama miaka 4 mfululizo.
Ni kweli?
Ni kweli. Sasa baada ya kufungwa mwaka 73, Yanga ilidhamiria lazima ishinde tena, wafunge Simba. Kwa hiyo ilifanya ziara kwenda Afrika Magharibi. Ikatoka Afrika Magharibi tukaenda Brazil, tukafanya ziara mechi kama 10 Brazil, ili kuja kuhakikisha lazima mwaka ule tuwafunge Simba. Ile ari iliyokuwa Yanga ndio ari ambayo sasa hivi imepotea. Na tulivyorudi hapa tukakuta Simba wana timu bado nzuri sana, wameingia katika mashindano ya Afrika wakicheza na Heart of Oaks ya Ghana, Mehala Kuba. Tukienda uwanjani tukijitathmini sisi na Simba, tukaona bado Simba wana timu nzuri, lazima tufanye ziada kubwa zaidi. Kwa hiyo tukaenda kuangalia World Cup ambayo bahati mbaya hatukupata kwenda World Cup Ujerumani, ilifanyika Ulaya, tukaenda Romania.
Ndipo wenzetu Simba nao wakaja wakastuka, wakaona kama Yanga imekwenda Afrika Magharibi, imekwenda Brazili, alafu sasa hivi inakwenda Ulaya, na wao wakaenda Poland. Maandalizi haya yaleta mabadiliko makubwa sana katika nchi nzima kimpira, maanake wachezaji walikuwa washapata tayari uzoefu, kakamavu na busara za uwanjani mpirani. Kwa hiyo tulivyorudi tukaona sisi Simba hatuwawezi, kwa hiyo lazima tuondoke tena tuende Nyamagana tupate kutekeleza yale mafunzo ya ziara zote hizi. Tukaenda Nyegezi mwezi mzima kabla. Kwa kweli Simba alikuwa na timu nzuri, tuliwashinda sisi ni kwamba tulikuwa na ari, alafu na vile vile tulikuwa tumefanya mazoezi magumu sana, jambo ambalo sasa hivi katika mipira yetu limepotea sana, ndio maana viwango vimeshuka chini.
Sawa, katika mechi hii ya mwaka 74 unayozungumzia mlipata ushindi wa magoli 2-1, lakini kwa bahati mbaya mlitanguliwa na goli la marehemu Adam Sabu dakika 16.
Sahihi, sahihi.
Unakumbuka Sabu alifungaje ile goli?
Sabu alikuwa mchezaji mzuri na wakati huo Simba walikuwa na timu nzuri.
Gad Mula.
Ni kweli lazima nikiri alikuwa mchezaji mzuri na wakati ule alikuwa na timu nzuri sana, na sehemu kubwa ya mechi ile walikuwa wanatutawala, lakini tulikuwa na stamina kubwa sana na hatukuweza kutafuta goli mpaka ilipofika dakika karibu ya 85 86, Gibson Sembuli alisawazisha, wakati tayari mareserve wetu washakata tamaa, wengine kuondoka. Kwa hiyo utaona manake namna gani juhudi zilifanyika wa kutafuta goli ambalo tumelitafuta kwa miaka mingi kwa tabu.
Mechi kaenda kwenye muda wa nyongeza, na hapo ndipo Sunday Ramadhani Manara akaibuka.
Muda mwongeza. Naam.
Ulifungaje goli lako?
Ilikuwa ni uzoefu wa timu yetu ya mbele kutokana na Kitwana Manara na Boy na Sembuli na mimi, tulikuwa na mazoezi ambayo ya kughilibu wachezaji wenzetu. Alitegemea kupiga kichwa alikuwa ni Kitwana. Kila mtu amjua Kitwana ndio mpigaji vichwa vile, lakini kumbe Kitwana alikuwa kama ameweka kama vile maana yake boshen tu, lakini mchezaji mwenyewe asema mwambia Kitwana wache ile mpira nikaupiga mimi kwa kichwa, goli kaingia pembeni.
Boshen.
Kwa hiyo ni utundu wa uzoefu.
Kwa ilikuwa bao la kichwa.
Goli la kichwa ilikuwa Athmani Mambosasa.
Golikipa alikuwa Athmani Mambo. Sasa mnawapiga goli 2-1, mnachukua ubingwa wa nchi mwaka 74.
Naam. Naam.
Mkaenda mkawapiga tena na Zanzibar. Naam, ni wazee wetu hao Sunday Ramadhani Manara na Abdallah Kibadeni wakitukumbusha mapambano mawili enzi zao. Mzee Kibadeni ametukumbusha pambano ambalo Simba alishinda 6-0 na Sunday ametukumbusha pambano ambalo Yanga walishinda goli 2-1 Nyamagana. Mechi ambayo watu wengi wanaipa hadhi kwamba ni mechi ya kihistoria zaidi ya watani, kwa sababu kama alivyozungumza mzee Sunday hapa ni kwamba timu zote mbili zilifanya ziara nje ya nchi kujiandaa na mchezo huu, mambo ambayo kwa siku za karibuni hauwezi kuyaona. Kwa